Eti mtu aende 7 years, hapana. Step 7 years inaongezwa, hao wabunge wamefanya nini? Na wengine wameenda 15 years, wengine wameenda 20 years, wengine wameenda nini? Kama Kibaki alienda 10 years.
Of the people. And therefore, I want to say that as the young people of this country, we are not going to allow people to convert this nation into a personal business.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, sijui kama mnajua ya kwamba huenda mwaka wa 2027 hakutashuhudiwa uchaguzi wa urais. Endapo mipango ya serikali ya Kenya Kwanza itatimia, inamaanisha kwamba uchaguzi utafanyika mwaka wa 2029. William Samoei Ruto anataka kuongeza muhula wa kutawala. Najua Wakenya wengi sasa hivi, watazamaji wangu, wamejiandaa, wamejitayarisha na wanatarajia kurudi tena kwenye debe pale mwaka wa 2027 ili wachague viongozi wengine tofauti. Lakini kuna mswada mpya, watazamaji wangu, ambao umefikishwa kwenye Senate ama bunge la Senate ambao unataka kumwezesha William Samoei Ruto kutawala miaka 7 badala ya ile miaka 5 ambayo imependekezwa katika katiba yetu ambayo ilitengenezwa pale mwaka wa 2010 kupitia kwa Seneta Samson Cherargei. Watazamaji wangu, ndio aliweza kuleta hii bill, aliweza kupropose, alipendekeza William Samoei Ruto aongeze muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Hii inamaanisha kwamba sasa uchaguzi utachelewa, hautafanyika mwaka wa 2027, utafanyika mwaka wa 2029. Lakini swali kubwa ni je, Wakenya vijana wa Gen Z watamvumilia kweli William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2029? Hayo ndio maswali ambayo yanaibuka sasa hivi kuhusiana na mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kutaka kujiongezea muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Na ujue watazamaji wangu, hii bili inakuja tu kuwanufaisha viongozi peke yake, sio William Samoei Ruto peke yake ambaye atakuwa anaongeza muhula wake wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Pia magavana wamepropose gavana aongoze kwa miaka 7, mbunge hivyo hivyo, MCA, women rep, senator, yani kiongozi yote, watazamaji wangu, ambaye alichaguliwa na wananchi pale mwaka wa 2022, inamaanisha kwamba hatoweza kuchaguliwa pale mwaka wa 2027 kwa sababu hakutakuwa na elections. Election huenda zikasongezwa mpaka mwaka wa 2027 endapo hii bill itapitishwa pale kwenye bunge la Seneti. Sasa hivi inaendelea kuzungumziwa na wananchi tayari wameanza kujitokeza. Ni habari ambazo watazamaji wangu zimekuwa zikigonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya, wananchi wakizungumzia kuhusiana na huu mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuongeza muhula wa kutawala hapa nchini Kenya kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Wananchi wamekataa, vijana wa Gen Z wamesema hapana, na kama kuna jambo ambalo litawalazimisha vijana wa Gen Z waamue kurudi tena kwenye maandamano ni hii bill. Endapo tu itapitishwa hivi, Wakenya wako tayari kwa lolote lile, hata kurudi kwenye maandamano. Hawawezi kuruhusu William Samoei Ruto adhubutu kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Tayari wananchi wamechoka, na kwa hivyo kuongezewa kwa miaka mingine ya kutawala kwa serikali ya Kenya Kwanza, wananchi wataendelea kuumia zaidi, wananchi wataendelea kuteseka, wataendelea kudhulumiwa na kupitia hali ngumu ya maisha. Na kwa hivyo vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wamemuonya William Samoei Ruto, mpaka wale supporters wa Raila Amolo Odinga kipindi hiki hawako pamoja na Raila Amolo Odinga kwa hili jambo la kutaka kuongeza muhula wa William Samoei Ruto kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Wamemwambia William Samoei Ruto, hata kama tuko ndani ya broad based government, lakini hili swala la kutaka kuongoza kwa miaka 7 hatuwezi tukalikubali. Hapo tutatofautiana kabisa, na kama ni uhusiano wetu na wewe ndani ya hii broad based government, hacha uvunjike. Hatuwezi tukakubali wewe pamoja na viongozi wengine ambao ni wabinafsi wajiongezee muhula wa kutawala manufaa yao wao wenyewe kinyume na matarajio ya wananchi. Katiba yetu inaruhusu tu kiongozi kuongoza kwa miaka 5, lakini William Samoei Ruto yeye amekuja kugundua ya kwamba anataka kukaa mamlakani zaidi, anataka kuongoza zaidi, na wananchi ni kama wamemkataa. Sasa anataka kuongeza muhula wa kutawala mpaka 2029 ndiposa atimize yale mambo ambayo pengine alikuwa amewaahidi wananchi ama atimize mipango yake kama rais hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na ili pendekezo ambalo limefikishwa kwenye bunge la Seneti kutaka kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7.
Je, vijana wa Gen Z watakubali kweli? Watakubaliana na William Samoei Ruto kwa hili? Hebu jisikizie mwenyewe maoni ya vijana wa Gen Z, na kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
So the question is, why is it that he finds it fit to have a presidential term limit extended to 7 years when he's in power? Then it means that the guy is more concerned about his personal interest as opposed to what is in the interest of the people. And therefore, I want to say that as the young people of this country, we are not going to allow people to convert this nation into a personal business. This is not an individual business. Leaders must come, offer leadership, and go away. Break it down to 1992. If you want to know that President William Ruto has never participated in any fight for the people in this country. In 1992, when Kenyans were clamoring for multi-party democracy, the president at that time was in the side of President Moi then, pushing and really agitating for the extension of Moi regime to bar Kenyans from enjoying multi-party. We came to 2002, when the country was angered and the country had woken up to put up a new regime and get done with the rogue and oppressive 24-year rule of Moi. Ruto then, an MP from Eldoret North, was in the camp that was against the removal and the end of KANU regime. In fact, he was playing the attacking midfield to ensure that we extend the regime of KANU.
Naam, watazamaji, William Samoei Ruto anastahili kujitayarisha kwa lolote endapo hii bili itapitishwa pale kwenye bunge la Seneti, kwa sababu vijana wa Gen Z wameapa liwalo na liwe. Enough is enough. Sisi hatuto kimya, hatutanyamaza. William Samoei Ruto akitaka kujiongezea muhula mpaka miaka 7, yeye aridhike na hii 5 ambayo imependekezwa kwenye katiba yetu, na hata ikiwezekana wapunguze. Mbona tu anataka kupendekeza iongezwe? Mbona hawapendekezi ipunguzwe? Ni kwa sababu wanajua wanataka kujinufaisha wao wenyewe. Unajua hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, ilipoingia uongozini ndio ilikuja na maoni ya kusema kwamba miaka 5 ni michache kwa kiongozi kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo waongeze ikuwe miaka 7, ndiposa kiongozi akuwe na muda wa kutosha. Kama ni mradi alianzisha, hakikisha kwamba ameukamilisha kabla ya yeye kumaliza muhula wake. Lakini sasa watazamaji wangu, hao ni viongozi ambao wanaonekana tu kutaka kujinufaisha wao wenyewe. Mbona wasiendelee na ule tu muhula wa kawaida wa miaka 5? Mbona wanataka kujiongezea wao? Kumekuwa na serikali zingine ambazo zimekuwa hapa nchini Kenya, lakini hazijawahi kufikiria kutaka kujiongezea muhula wa kutawala kama hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo hili ni jambo ambalo watazamaji wangu huenda likawashinikiza vijana wa Gen Z na wa Kenya kuungana tena, kurudi tena kwenye maandamano kupinga huu mswada, kama tu vile ambavyo waliungana pale mwaka wa 2024 kupinga ile finance bill ambayo ilikuwa inapendekezwa na mambo ambayo ilikuwa inakuja kuyafanya maisha ya mwananchi wa kawaida yakuwe magumu zaidi. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kutaka kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Je, wewe mtazamaji unakubaliana na hilo pendekezo la Samson Cherargei, ama wewe kwa upande wako unataka ibaki vile vile, ama pia unataka ipunguzwe ikuje miaka 3 ama 4? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.